Twende sasa.
Haya. Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo awali, tuko katika kaunti ya Kwale na bunge la Matuga katika wadi ya Tiwi, na kikubwa zaidi ni mmoja kati ya vijana washikadau viongozi ambaye ameweza kujitolea pakubwa kuhakikisha kuwa anaikwamua jamii, lakini tuweze kumsikiza yeye, mbona tuko hapa siku ya leo. Karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media, Bwana Adam, uanze kwa kumweleza mtazamaji, mimi nimekuita Adam, lakini umwambie rasmi majina yako ni yapi, alafu mbona tuko hapa siku ya leo?
Mi kwa majina naitwa Adam Juma Magonjwa.
Naam.
Mi ni mzaliwa wa Tiwi, lakini nimelelewa Maganya, lakini hapa ndio nyumbani.
Naam.
Leo hii niko na sherehe ya uzinduzi rasmi wa hospitali yetu hii ambayo ni kimimi naita hospitali ya community, lakini wenyewe imeandika Adams Medical Clinic, na ni miongoni mwa project ambazo kwamba nimekuwa nazo, lakini pia vile vile ni uzinduzi wa madrasa ya boarding hapa hapa nyumbani.
Naam. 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 Aha.
Hayo ndio malengo makubwa.
Nini ambacho kimekuchangia wewe ama kimekusukuma wewe ukaamua hukujenga hoteli, hukujenga kinyozi, hukujenga shule tu ya watu kusoma kawaida, ukaamua mimi nitatengeneza taasisi ya kutoa mafunzo ya dini na kituo hichi cha kuweza kutoa maswala ya afya? Nini kimekusukumia kufanya hivyo?
Kwa kusema kweli nilikaa kwanza nikiwaza ni kitu gani ambacho kwamba naweza fanya kwa ajili ya kusaidia community yangu.
Naam. Naam. Aha.
Na mwisho nilipokaa na baadhi ya wanakijiji na wazee, tukaona ya kuwa katika kijiji chetu tuna shida ama tuko na uhaba wa vituo vya madrasa, tena haswa vya kuhifadhisha Qur'an katika eneo letu hili la Tiwi.
Aha. Naam. Yes.
Pia vile vile ukiangalia katika hichi kijiji chetu kutoka hapa mpaka mtu kufika hospitali ni sehemu kubwa sana.
Naam. Aha. Naam.
Na si hii peke yake, bali mbeleni naazimia kuwa tuwe na mpaka maternity.
Yes.
Kwa hiyo nimeangalia changamoto ambazo kwamba kama wanakijiji wa sehemu hii wanapitia, kituo cha kuhifadhisha watoto Qur'an ambao ni madrasa, lakini pia vile vile hospitali imekuwa ni changamoto kubwa sana, na ndio maana nikaja na wazo hili.
Naam. Naam. Hili ni wazo la kipekee Bwana Adam ambao tunaweza kuliona. Vijana wengi hawafanyi pale nje. Ungependa kuwashauri nini hasa katika kufanya jambo hili, na pengine mtu anafanya jambo hili unahisi kuwa faida yake ni ipi kwake mtu binafsi hasa?
Mimi kitu ambacho kwamba nitawaambia vijana wenzangu, siku zote unapopata nafasi fanya kana kwamba hutawaifanya tena.
Naam. Aha.
Kile kitu ambacho umeazimia kukifanya kifanye kana kwamba hakutawahi tokea tena opportunity kama ile. Kwa hiyo endapo kijana atapata nafasi, mimi namwambia fanya kitu ambacho kwamba kimekuja, na kitu muhimu ni kujiheshimu wewe mwenyewe kwanza. Pili, kuwa na nidhamu kwa wale ambao kwamba utakuwa uko nao, labda wamekushika mkono, lakini kujituma ni kitu muhimu. Kujituma ni kitu kikubwa. Unajua sasa hivi unaweza pata kijana, lakini ukimwambia niko na kitu nataka ujitolee, atakataa. Lakini kitu kikubwa ambacho kwamba mimi binafsi kimenifikisha hapa ni kujituma bila kutegemea malipo kutoka kwa mtu.
Naam.
Leo hii kuna Adams Medical, leo hii kuna madrasa ya boarding na kuna madrasa ya day. Leo hii familia yangu inakaa katika mahali ambapo kwamba mimi mwenyewe binafsi nimeweza kupajenga. Na yote haya ni kwa ajili ya kuwa nilijituma kwanza, na baadaye kukaja mtu akasema sisi twende na tutasaidiana.
Okay. Kwa kumalizia tu, pengine litakuwa swali la kizushi. Vijana wanapofanya kazi kama hizi, mara nyingi watu wanasema 2027 inakuja, na hapa kuna jambo, huyu Adam tunazungumza naye, kuna dalili zozote kuwa anataka kuwania kiti chochote? Kwa sababu kwanza wewe ni kiongozi na kutambua katika bunge la vijana katika kaunti ya Kwale, pengine kuna uwezekano wowote tukakuona katika debe katika mwaka ujao, mwaka 2027?
Ndio. Sisemi kitu.
Twaijua hiyo. Asante sana mpenzi mtazamaji, basi huyo ni Adam ambaye tumekuwa tukisemezana. Pengine nikwambie shukran sana kwa kuweza kusemezana nasi. Hizi siku zinazokuja natumai management yangu itakuwa inafanya mikakati tuweze kukaa, tujue hiyo useme kitu hiyo siku uweze kusema. Asante sana kwa kuweza kusemezana nasi.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, basi kama nilivyokujuza ni Adam Magonjwa ambaye huyu ndiye mhasisi ama mkurugenzi mtendaji wa Adams Grooming, lakini kikubwa zaidi pia ambacho ameweza kukifanya ni kuhakikisha kuwa anazindua kliniki na taasisi ya kutoa mafunzo ya dini. Nimekuwa wako Andala Francis Dennis kutoka kaunti ya Kwale. Asante kwa kikosi kizima kilichofanikisha upeperushwaji wa matangazo haya kuanzia Steven Chigamba, kina Maktur pamoja na Babji. Kwa hayo kwa sasa niseme mimi nafahamika kama Andala Francis Dennis.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains.